Kitu Mungu alichokuwa na anachukia kwa wana wa Israeli ni kukumbuka wapi? Misri. Misri is very dangerous. Kwa sababu moja, kila wakikutana na ugumu walikuwa wanamwambia Musa, Musa, jangwani kule tulikuwa tunakula nyama. Ex is very very dangerous. Piga makofi. Listen to me. Hata kama umepona, kumbuka ex wako kuna incidents nzuri mlikuwa nazo pia. Hata kama ni mbaya, lakini pia kulikuwa kuna vitu vizuri mmekuwa navyo. Na ukiwa kwenye mahusiano, mahusiano waga hayawi tambarare. Kuna wakati mahusiano huwa yanakuwa na changamoto. Hatari zaidi, utafikia ma ex yanafahamu. Siku mahusiano yako haya mapya yanapokuwa kwenye mgogoro, ex anatokea. Unasikia message, hi. Halijakutafuta miezi mitatu. Nasikiliza, na kipindi hicho huyu bebi mpya uliye naye mmenuniana tu. Na kila mtu hataki kujishusha. Siku ya kwanza hajakutafuta, hujamtafuta. Siku ya pili hajakutafuta, hujamtafuta. Afu ex, how are you? It's been long, long time. Is everything okay? Yeah, it's okay. Nimesikia na mahusiano mengi. Lakini unajua nini? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa umeamaliza kabisa, ila mahusiano au mapenzi yanaanza hivi. Kitu cha kwanza, ukimwamini mtu, ukiona unaanza kumwamini mkaka au mdada, umeanza safari. Ukianza kuwa karibu na mtu, kuna kasafari kanaanza wakati wote hamjui. Huo ukaribu huo unaleta kitu cha pili kinaitwa uaminifu. Unaanza kumuona ni ana special fulani hivi wa kumwambia vitu vyako. Alafu uaminifu unaingiza mtu kwenye mapenzi, kwa sababu uaminifu unamtenganisha na wengine wote, unamfanya awe special. Kwa mfano ukipata changamoto, the only person unayemwamini ni huyo mkaka. Kwa hiyo you can share. Kwa moja kwa moja umemtoa kwenye kundi kubwa, ulikuwa naye karibu, ukaanza kumwamini, na ukishaanza kumwamini butterflies zinaanza. Kwa sasa hata ex unaweza ukawa ulimalizana naye kabisa kabisa, lakini kwa sababu ya changamoto ulionayo, na ukiona unaanza kumwelezea ex changamoto ulionayo, ex anafurahi, afu anaanza kuwa msaada. Kwa ni hatari sana, sio tu kwenye level ya kabla ndoa, huwa tunashauri hata kwenye ndoa. It's very dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Ya Misri tumwachie Farao, wacha tu focus Kanaani. Na mwanaume yoyote akikuona uko busy una communicate na ex, ukiona huyo mwanamume yuko comfortable, anahitaji maombi. Manake kuna kitu ambacho kinakufanya umkumbuke yule wa nyuma. Kwa hiyo ni vizuri sana ukimalizana na mahusiano, make sure umeyamaliza. Haimaanishi msiwe maadui, ila epuka sana kutengeneza ukaribu ambao ulikuwepo mwanzoni. Unawezekana labda alikuwa anataka boyfriend yako alikuwa anataka muende mkale lunch sehemu, hajatokea akakuacha. Alafu utasema, hey, where are you? Niko nyumbani tena, niko idle, yani siku tu Jumamosi haiendi. Alafu unaona kapiga picha yuko Rudis anakula nyama. Anapost, hajakwambia ila anapost, alafu anaangalia umeview. So naweza nikakupitia angalau usiwe, no problem, anakupitia mna. Leo kesho kesho kinachotokea shangaa umeingia tena kwenye yale mahusiano. Kwa hiyo ex tuwaache, tuwe focus kwenye mahusiano ya mbele.
Wale ambao walinyosha.
Asante. Mimi nilikuwa nataka niulizie kwa ulivyoongelea kuhusu kuwa na mawasiliano na ex. Mimi labda naweza nikaa naelewa. Je, mfano kwa mwanaume yeye akiwa na mahusiano na ex, ni sahihi kwa mwanamke kumwambia haupendi hayo mahusiano yao au unachukua ufanyaje?
Yaani ex ni ex pande zote. Iwe kwenye Y iwe kwenye X.
Lakini ex ni whether ni mwanaume au bora mwanamke, it's safe kuliko mwanaume. Yaani ukiona una mwanaume ambao labda ni rafiki au ni mchumba, lakini yuko busy na ex, lazima uwe mkali. Na ukiona anashindwa kufunga hiyo chapter, maanake kuna kitu ambacho bado hakipati au hakioni kwako. Kwa ni vizuri ukaongea naye ukamweleza namna ambavyo hutaki na haupendi. Wewe nikwambie, chochote unachokiona kwenye level ya urafiki au ya uchumba, kama hakiwezekaniki kuwa solved kwenye level, kinaenda mpaka kwenye ndoa. Ukimwona mtu ni muhuni, yaani una mwanaume anasema ameokoka, lakini mambo anayoyafanya ni ya kihuni huni huni huni, na yuko na pamoja na wewe. Usifikiri ukioa kuna malaika waga ameshika panga anafuatilia nyuma. The same thing ambacho anakifanya before atakifanya after. Kwa hiyo ukiona una mwanaume ambaye ana focus na ex wake na hataki kukata hayo mahusiano, na wakati mwingine ukienda kwenye WhatsApp yake unakuta iko clean. Yaani unajua kuna ile unaenda kwenye WhatsApp ame clear chat yote, message za kawaida huko hakuna chochote. Maanake kumbe wanavyo vichati pia navyo sio vizuri, kwa wanajitahidi. Kwa ni vizuri hata kwa upande wa mwanaume kuweza kufunga ukurasa kutokuwasiliana na ex.